So tulikuwa tumetulia hapo majuu hapo first floor, nikafanya kusikia nduru. Mi nikadhani watoi wako mazao wanacheza, nikatoka. So kutoka nikaona huu boy sasa, nikaangalia chini, alikuwa na kisu, akadunga huu dem, akamdunga shingo. So mi kushuka, mi nikashindwa rada, hata mi nilikuwa nataka nifike hapo chini hata nisaidie huu dem. Sasa mi kufika hapa chini naona demu ameingia kwa hiyo nyumba ya huyo nani, Mama Shiro, akaingia hapo ndani akajifungia. Huyu boys akasukuma akaingia ndani, alikuwa na panga, lakini huyu demu alikuwa ashadungwa huku, like anatoa damu, like alikuwa ameshadungwa visu mingi, unacheki. Nikamuuliza rada kunaenda aje, akaniambia huyu demu wake huyu sasa nikaa ati anataka kumtoka, like alitoka na vitu zake sijui. Huyu dem sijui alitoroka akaenda kwao, huyu boys kumfuata akafika kwao, ati huyu bazenga akapigiwa kwa kina huyu dem, akaekelewa, akanionyesha hadi alama alipigwa kwa kina huyu dem sasa. So ilikuwa like nikaa na revenge.
Kuna jamaa hapa aliweza kumdunga bibi yake visu kadhaa, amempiga visu kadhaa pale kama tano hivi, na wakaingia kwa nyumba huku ndani. Kwa hiyo kuingia kwa nyumba pale ni kujifungia, walikuwa wamejifungia kwa nyumba ya jirani. Na huyu jamaa naona kufikia sasa alikuwa amepelekwa kwa hospitali kwa sababu pia naye alijaribu kujiua, lakini sasa tunaongojea polisi au wameshapeleka huyo jamaa mwenye kudungana hospitalini. Sasa tunaongojea polisi wakuje kuchukua mwili ya yule mwenye ameuawa. Huyu mama natumai venye alipigwa visu aliamua kwenda kujificha kwa jirani. So kujaribu kuingia hapo, huyo akamshika, akamfuata, akajifungia huko ndani sababu jamaa alikuwa paka na panga.